Refresh.
So it's another Thursday kwenye Refresh ya Wasafi TV. Back at what we do best, kukupatia zile update stories za kile kinachoendelea kitaani on entertainment industry ndani na nje ya nchi. And what we get today, tupo na Gigi Money on Refresh ya Wasafi TV. And of course tumepata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu. Ana ngoma yake mpya kali sana inaitwa Shoga ambayo ameachia hivi karibuni. Na ukisikia hiyo ngoma humo ndani, yani kama kuna dada fulani hivi anazungumziwa, anapewa makavu yake. So kitu ambacho watu wanazungumza ni kwamba huenda Gigi ukawa hii ngoma umemwimbia mtu au umemdedicatea mtu.
Hapa.
Sema mtu, nimesema kila mwanamke mwenye roho mbaya, kama unajua una roho mbaya yako hiyo.
Shukrani nyingi zaidi ziende kwa WCB, Wasafi, to the team.
Hamna mtu ambaye umemlenga specifically?
Specifically maybe, but I can't spell the name, you know I don't hear for Kiki baby.
Siwezi kumsahau mama yangu Bishani.
Maybe yupo alinikera.
Siwezi pia kumsahau wasanii wote walioshiriki kwenye Changes.
Kila nikienda studio mtu anakuwa na reason zake.
Mbosso, shout out to you.
Ana sababu zake binafsi aliziamua.
Konde Lang, Baba Brand, Lava Lava, man, Gigi Money, wow, you guys man, kama nimehesabu ni kama 32 hivi.
So maybe I have, lakini sio kama ni muhimu sana kama nilivyopeleka ujumbe kwa Tanzania nzima. Sababu amini kinachokukuta wewe, kuna wengine kinawakuta mara 8 maybe.
Linda alisema ni YouTube tupige picha, lakini kama nitawasumbua.
Lakini sasa aside from that, tunakuona uko na baby pembeni. Mahusiano yenu yanaonekana kulast kwa muda mrefu kidogo, vile ambavyo watu pengine hawakutegemea labda. Sasa swali linakuja, je, tutarajie pete ya uchumba, let's say unavalishwa lini na ndoa inaweza ikawa lini?
Actually he's engaged me.
Ile hapa ni Afrika, inayofuata ni album ya Europe itakuja kuplay nadhani ni hapa hapa eh.
Sipendi kuvaa pete kwa sababu na maisha yangu. Nimevua mama, kwani lazima? Ndoa ina mata babu, la watu wale pilau.
Nitawakumbusha aliachia album ya Europe ambayo akatuunga na watu wengine huko
Pete inavuka, wangapi wamevishwa pete na tumeona alivishwa pete Wema na Diamond.
Mimi niwashukuru sana, nadhani tumefikia mwisho kwa sasa hivi, lakini kuna DJ Maniac, kuna YB International, wanatoka Wasafi FM.
Kwa pete haimati kama mtu akikuoa, pete ni sawa sana shamra shamra. I'm not there baby. Mimi nachoangalia maisha yangu, tunaishi vizuri, tunafanya kazi, tunaelewana.
Thank you so much. I love you man. I love you.
Sababu sitaki aniharibie moods. Sitaki nimharibie moods.
Basi let's continue to party.
That's the only. Ndoa majali, watu wanakaa miaka 20 hajaoana.
I just want to say one thing, right?
Kwa mimi nani?
Nataka nimshukuru RJ binafsi
Muda ukifika tu Mungu.
Kwani utofauti wa boyfriend wako wa sasa hivi na wanaume wengine ambao ushawahi kuwa nao kwenye mahusiano ni kitu gani?
technical video.
Muelewa. Hata kama mtagombana, ila he understand what he wants to do with you.
Because I was like, there are so many young cats hivi sasa, vijana, watangazaji wa Wasafi na nini.
Yani uelewa wa wanaume ni tofauti. Shida sio wanaume sio nini.
They came for an old guy like me, bro.
Sio kufikishwa au nini, ni uelewa.
And I just want to say thank you very much.
Na tushukuru na ananielewa sana.
That's a lot of respect.
Speaking of your relationship, juzi kati kuna page moja fulani vya udaku mitandaoni iliandika kwamba kapo yenu ichunguzwe sana kwa sababu kama vile hamko sawa. I guess alimaanisha labda mmeachana au mmegombana, lakini tunashangaa kuwaona mko pamoja, mmevaa sare. So labda kuna kitu kama hichi kimeshawahi kutokea hapa katikati or ni maneno tu ya watu?
All right, tunawapenda sana Watanzania.
Hatujawahi kupishana, kila kapo inapishana.
Let's continue to party with the best DJs in town.
Sababu hatujazaliwa sehemu moja, hatujakuwa pamoja, lakini
All right, let's do this.
All right, let's do this the Heineken way, the Hennessy way.
hatujawahi kuachana. Tunaishi nyumba moja. Kwa hata tukigombana tutaongea tu.
Whoa, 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 whoa.
Refresh.